Wabunge baada ya povu nyingi sana kutoka kwake Gigy Money kwenda kwake Nandy, stori zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii zikihusiana na kila kitu ambacho ameendelea kukisema Nandy. Of course stori zimekuwa nyingi na kila mtu anasema kile ambacho anaona ni sahihi kwa upande wake, lakini pia tumeweza kumuona Amber Lulu ambaye pia ni moja kati ya rafiki wa karibu kabisa wa kwake Gigy Money, naye ameshindwa kabisa kuvumilia kile ambacho ameendelea kukisema Gigy Money kumhusu Nandy, na yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story yake ameweza kumrushia jiwe la gizani na kusema kwamba siku hizi ukifanikiwa vita, akimaanisha kwamba mafanikio ya Nandy yanasababisha apate vita kutoka kwa baadhi ya mastaa kama kina Gigy Money. Lakini pia akaendelea kwa kusema Bongo ukifanikiwa unachukiwa wazi wazi, na wengi wanadai kauli ya kwake Amber Lulu inamuhusu Gigy Money kwa sababu amekuwa akimchukia sana Nandy recently, na huku wengi wakidai ni mafanikio yake ambayo pia yanamfanya Gigy amchukie kiasi hicho. Na of course wengi wanafurahishwa pia na majibu ya kwake Nandy kwa sababu amegoma kabisa kutoa airtime kwake Gigy na ameendelea kupiga kazi. Na Billnass kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story yake ameshare na sisi klipu ambayo Nandy anaendelea kuhesabu mkwanja kama wote baada ya yeye kumaliza show yake kipande cha Dodoma na kulisivu kiasi kikubwa cha pesa, huku wengi wakisema hilo ni jibu tosha kwa kile ambacho amekifanya Gigy Money recently. Lakini hata hivyo Fahyma kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna klipu ambayo aliposti akilalamika sana. Isikilize kidogo.
Wasichana tuache wivu, tuache wivu, lakini si wote, ni baadhi tu wale wapumbavu pumbavu, wajinga wajinga. Appreciate mwenzako ambacho anacho, na wewe kama huna basi ni majaliwa yako.
Yes, kama ulivyoisikia, wengi wanadai pia hili ni jibu kwake Gigy Money kwamba mafanikio ya wenzie yanamtoa roho, ndo maana amekuwa akizusha stori za hapa na pale. Lakini tumeweza kuona pia Bongo Trending Habari waliposti hii klipu ya kwake Fahyma na wakamuita Fahyma kwa kusema naombeni nitieni Gigy Money, kuna ujumbe wake kutoka kwake Faivan. Lakini Fahyma ameweza kukanusha kwamba ule ujumbe haukuwa wa kwake Gigy Money na watu wasimgombanishe na Gigy, kwa kudai kwamba acha uchonganishi wewe kenge, usinigombanishe na watu ninaoheshimiana nao please. Umekosa vitu vya kuposti, posti familia yako, akaweka na emoji ya kushukuru hivi. Lakini wengi wameendelea kudai wala asikanushi ule ujumbe unamhusu Gigy Mapesa ambaye amekela watu wengi sana recently. Mengi ameendelea kusema na watu, hayo ni machache tu kati ya mengi. Naomba nikusihi endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update zozote zile zitakapotufikia. Lakini pia kaa ukijua tupo kwenye interview hatihati ya kumtafuta Nandy azungumzie issue hii kwa sababu inazidi kuwa kubwa na tunahitaji kusikia chochote kutoka kwake Nandy, na soon as possible tutaweza kuwa na Nandy live na atatoa ya kwake ya moyoni, mtajua kila kitu ambacho kinaendelea. Endeleeni kusubscribe, mtakuwa wa kwanza kabisa kutumiwa update zitakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane wakati mwingine, mimi na sign out, kwa heri.